Ushauri huo umetolewa na Naibu Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi Ahmada Salum katika mahafali ya 8 ya skuli hiyo yaliyokwenda sambamba na kusherehekea miaka 20 ya kuanzishwa kwa skuli hiyo. Amesema elimu haina mwisho, hivyo ni vyema kwa wahitimu hao kuendelea kusoma kwa bidii zote ili kufikia malengo yao.
Zenu, tumieni elimu yenu lakini katika njia bora, kwa sababu mwisho wa siku hamna kitu bora ambacho binadamu anaondoka duniani alipotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vitu vitatu: sadaka jaria ambayo marehemu Nizar ameiacha ya skuli hii, au elimu ya mtafu bio, au elimu ambayo itanufaisha wengine waliokuwepo. Skuli hizi zinafanya kazi hiyo, na mkurugenzi ambaye baadaye ni mmiliki aliyokuwepo marehemu Nizar alikuwa akijitahidi kuona wanafunzi wanakuja na elimu wanapata bora kwa ajili ya manufaa yao na vizazi vyao na vile vile jamii yetu. Lakini vile vile au waladun salih yadulao, huwezi kuwa mtoto bora kama hujawa na malezi bora.
Kwa upande wa walimu wa skuli hiyo amesema awali skuli hiyo ilikuwa ikifanya vizuri, hivyo atahakikisha wanairudisha katika matokeo mazuri kama mwanzoni.
Kweli maandalizi ni makubwa zaidi. Bechi hizi mbili zinazofuata ziko bora zaidi ya hii iliyotoka. Na kusema la kweli, mwanzo tulikuwa tunatengeneza ile imani ya Wazanzibari kwamba Highview sio vile ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo hawa waliomaliza leo hii ni kwamba just wamefungua njia. Wanaokuja sasa ndo ule ushindani zaidi, maana yake utapatikana.
Anzisho ilikuwa ni mwaka mmoja 2009 ndo kuna mwanafunzi mmoja alifanikiwa kupata Division 1, lakini the rest years hakutokea, lakini 2020 tumeweza kuongeza 7. Kwa hiyo shule tangu ianzishwe kwa advance kuna 1 8, lakini 1 7 ni hii 2020. Kwa hiyo ndio nikasema kwamba kuna hali mbili, hali ya kwanza mtiririko wa tukio lilivyoenda, lakini hali ya pili ni namna matokeo yaliyopatikana katika benchi hii haiwezi kulingana kabisa na uhalisia wa benchi 7 zilizopita.
Nao baadhi ya wahitimu hao wameahidi kusoma kwa bidii katika masomo yao ya chuo ili waweze kufikia malengo yao.
Mimi kwa kupitia 5-6 nimechukua kombi ya art ambayo ni history, geography na English ambayo nilisoma HGL. Lakini kwa kusema la kweli kulikuwa kuna mengi ya kujifunza, kwa sababu kwanza advance sio kitu kirahisi kama watu tunavyozungumza, na pia sio kitu kigumu kama watu tunavyokizungumza. Ni juhudi yako ndio inaweza kudetermine whether advance kwako iwe ngumu ama iwe rahisi. Na pia kitu kikubwa ambacho nilijifunza ni kukaa na watu vizuri na kufanya mashirikiano na wenzangu, kwa sababu ndio kitu muhimu ambacho kinahitajika kwa 5-6.
Mimi kama kiongozi nilikuwa nitakiwa niwe kioo wa jamii, yaani kioo katika skuli yangu, sio? Kwa hiyo nilikuwa sikutakiwa kuwepo nyuma, lakini pia sikutaka wenzangu pia wakuwepo nyuma. Kwa hiyo nilikuwa naandaa wale waliojaliwa, yani walikuwa hapo best katika masomo fulani, nilikuwa naandaa waweke group discussion ili kuwasaidia wenzao.
Aidha, amewashauri wanafunzi wenzao kuendelea kusoma kwa bidii na kujipa moyo ili kufikia malengo waliojiwekea. Salha Hassan, ZC Habari.